Kwanza inahusiana na ufisadi na ni kuwa vidole vya lawama vinazidi kuelekezwa kwa idara ya mahakama na tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC, jinsi asasi hizo mbili za serikali zinashughulikia maswala ya ufisadi. Wanaharakati samahani wa makundi ya kijamii yanashikilia kuwa maisha ya Mkenya yanazidi kuwa mabovu huku uchumi ukisambaratika zaidi kufuatia kukithiri kwa visa vya ufisadi ambavyo vimefanya maisha ya mlipa ushuru kuwa magumu zaidi, huku wachache wafisadi wakiendelea kufurahia.
Hata nyinyi here in the port, my friends, we are monitoring and we are watching. Tunajua ile pesa mlikuwa mnataka kutumia kule na ile tumetumia na ile mlikuwa mna intend kutumia. We know. Tunajua vile mnapanga panga huko, slow down huko, sijui nini, ati ndio mizigo iingie. Anyway, tunaelewa. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho.
Kauli hii ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu ufisadi ni ishara dhahiri kuwa adui mkubwa wa maendeleo nchini Kenya ni ufisadi ambao umekita mizizi katika idara zote za serikali na hata katika sekta ya kibinafsi. Na kama njia moja ya kuisukuma serikali kuwajibika na kuwatendea haki walipa ushuru kwa kukabiliana na ufisadi ipasavyo, kundi la Haki na Ukweli mapema hii leo liliandaa maandamano ya amani jijini Nairobi kuishinikiza idara ya mahakama pamoja na bunge la kitaifa kukabiliana vilivyo na ufisadi kwa kuidhinisha mswada utakaohakikisha kuwa wafisadi wote wanaadhibiwa ipasavyo.
EACC wakuwe na their law court hapa, ndio mtu akishikwa hakuna mambo ya kwenda judiciary, they can prosecute someone from here, so they should introduce a new law court here. Na mtu akishikwa na corruption, no more, no too much investigation, because kama evidence iko hapo, kwa nini kunafika mahali alafu wanasema lack of evidence? Yani from the word go, why did you arrest this person? Sasa sisi tunataka washikwe na ban for life law also.
Unapata koti ama kesi inatupiliwa mbali just because of a small technicality which can be corrected. So as the public, we are not happy about that. We support DCI and the DPP. They have been even these guys, and that's why tunataka mashtaka yetu hawa watu wapewe koti zao independent. We are independent kabisa. Judiciary iko hapo. Ile wakishika plus the evidence wako nayo yenye wamekusanya na DCI na kila kitu, wana prosecute mara hiyo. Hiyo kazi inaisha.
Wana penalty ultimatum za dates, but some surprise is the best medicine. Maybe wanataka little bit of surprise in future, because tukipata 3 months, 1 month, sometimes we might surprise.
Asasi za serikali zinazokabiliana na ulaji rushwa aidha zinaonekana kuwa na tofauti kati yao, huku kila mmoja akijaribu juu chini kuonekana kuwa yeye ndiye anayefanya kazi zaidi kuliko mwenzake. Mapema juma hili, Jaji Mkuu David Maraga alionya maafisa wanaowakamata watuhumiwa wa ufisadi ili kuonekana kuwa wanakabiliana na ufisadi, huku naye mwendesha mashtaka ya umma Noordin Haji akishikilia kuwa kamata kamata inayoendeshwa na maafisa wake itaendelea hadi pale maafisa wote wa ufisadi watanaswa.
You see, that's the other thing that the public needs to understand. The conviction is not the mandate of the ODPP. That falls squarely at the judiciary. And I've said that I think through the NCAJ, the National Council of Administration of Justice, we are looking into ways of expediting these cases so that they can be prosecuted effectively in court, and convictions, if they're there, meted out. But if the ODPP could arrest, arraign and convict.
Kelvin Ogombe.